Shirika lisilo la kiserikali linalojihusisha na utoaji elimu kwa wakulima, wafugaji na wajasiriamali wadogo vijijini na mijini RUATI limewakutanisha wadau wa sekta hiyo manispaa Songea na kuwapa semina. Mohamed Waziri ni mratibu wa shirika hilo, amesema lengo la semina hiyo ni kuwapa uelewa wakulima na wafugaji ili wafanye kwa tija.
Lengo na madhumuni ni kwamba wakulima wetu wazalishe kwa tija na waweze kujikwamua, hasa kwanza wawe na lishe bora, lakini wakishapata lishe bora na kipato vile vile kuinua uchumi wao kwa kile ziada, kwa mfano kwenye mazao ya chakula, lakini kwenye mifugo licha ya kula, lakini watapata na ziada tena ya kuuza kwa ajili ya kujipatia kipato na kupunguza makali ya maisha, lakini vile vile kupata utajiri. Hii program ni endelevu, ni kwamba baada ya mafunzo sisi wataalamu tutakuwa bega kwa bega na wakulima wetu, kwa sababu sasa hivi wengi wameshanunua pembejeo. Kwa hiyo mvua ikinyesha, kwa utabiri waliosema kuanzia Disemba mwanzoni, tutakuwa nao kuanzia kwa kulima. Kama watakuwa wamelimia kwa trekta, ina maana tutapanda kwa mistari, na tutawashauri matumizi ya mbolea. Tumewashauri kwamba wawe na mbolea za kupandia, za kukuzia na za kuzalishia. Wito wangu ni kwamba haya tunayofundisha wakayafanye kwa vitendo ili tija ionekane, kwa sababu lengo letu na la serikali ni kwamba mkulima mdogo huyu alime kibiashara, baadaye aondokane na kulima ile eka moja mbili, alime kwa biashara aweze kumudu sasa zaidi ya eka mbili tatu, aende hata mpaka 10, 20 na kuendelea, ili waweze kuwa wakulima wakati na wakubwa. Kwa sababu kwenye ufugaji mikoa yetu hii inapata tatizo la lishe, lakini tumewafundisha hicho, lakini baadaye kama tutapata tena wasaa tutawaenda na mazao ya bustani ili na mboga mboga nazo waweze kujifunza na wazalishe, ili mambo ya utapiamlo na lishe duni tuweze kuondokana nazo kwa hawa wakulima wetu.
Kwa upande wake, afisa kilimo manispaa Songea Salum Mkwamba amewataka wakulima na wafugaji kufuata taratibu zote za kilimo na ufugaji na kuwatumia wataalamu waliopo ili wapate mazao yenye tija.
Kwa hiyo kikubwa na waasa wakulima wafuate taratibu zinazokubaliwa. Kwa mfano kama ni mbegu, kupata mbegu bora zilizothibitishwa, iwe kwenye kilimo, iwe kwenye mifugo, hata pia kwenye samaki au wafugaji kuku. Basi wajaribu kuangalia kupata, wawatumie wataalamu waliopo. Kuna ofisi za manispaa pale zipo, pale kuna wataalamu wa mifugo, kuna wataalamu wa kilimo, kuna wataalamu wa samaki, lakini pia kwenye kata zetu karibia zote mjini hapa manispaa zina wataalamu wa kilimo, mifugo na samaki. Kwa hiyo wanaweza wakafuata ili waweze kupata vifaranga vilivyo bora, au kama ni mbegu, mbegu zilizo bora, ili waweze kupata tija kwenye shughuli zao wanazozipata.
Baada ya hii semina tunatarajia kuzalisha, yani kwa mfano uzalishaji kabla ya hii semina ilikuwa kila mkulima tulikuwa tunahojiana hapa, inaonyesha kwamba tunavuna gunia 8 mpaka 12 ambapo mtu amejitahidi sana. Kwa hiyo wawezeshaji wametuwezesha kupitia hii semina, inatakiwa uzalishe si chini ya gunia 25 mpaka 35. Kwa hiyo tukagundua kumbe baada ya hii semina na tukifuata utaratibu wa upandaji wa mbegu za kisasa, mahindi ya kisasa na uwekaji wa mbolea vizuri, kwa sababu tulikuwa tunakosea mwanzoni katika uwekaji wa mbolea, tulikuwa tuweki kwa kufuata utaratibu. Kwa hiyo tunaamini tutavuna kwa kuanzia gunia 35 na kuendelea, na uzalishaji utakuwa mkubwa sana ndani ya mkoa wetu.
Kupitia elimu tumepata mafunzo kwamba wakulima wengi watakuwa wanatumia mbinu za kisasa, ataweka mbolea ya kupandia, ya kukuzia, ya kuzalishia, ambayo itafanya mahindi yakiwa yamesha, ambayo itamsaidia kwenye soko la kibiashara, mahindi yatakuwa yana ubora. Neno langu ni kwamba watu wote tutumie mbinu za kisasa ambazo tumezipata ili kwamba itusaidie kukava soko la kibiashara katika mji huu wa Songea.
Nikiripoti kutoka manispaa Songea mkoani Ruvuma, Innocent Horomo, Ruvuma TV.